Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Yop, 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 hope uko good kabisa. Karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wetu kila siku kuhakikisha unapata habari zote ambazo zinafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii bwana. Kama unavyojua, moja kati ya maneno ambayo ameenda viral sana ni maneno ambayo alizungumza mama yake Wema Sepetu baada ya kuwa amekutana na waandishi wa habari pale kwenye birthday party ya Wema Sepetu ambayo ilifanyika pale nyumbani kwake bwana. Sasa maneno yake ilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, tukuona kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii watu wengi sana wamekuja kuposti, lakini pia wengi walinukuu kitu ambacho mama yake Wema Sepetu aliweza kuzungumza kuhusiana na kutopendwa au kutopendezwa wa Wema, kutopendezwa kwa Whozu kukaa nyumbani kwa Wema Sepetu bila utaratibu wowote, kitu ambacho watu walikichukulia positive. Watu wakaenda mbali zaidi, wakaunganisha doti wakasema kuwa inawezekanaje Mnyamwezi kama Whozu anaweza kukaa kwa Wema Sepetu, inakuwaje hili jambo? Lakini mwisho wa siku mambo akawa ni mengi sana, video zikatrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Whozu bwana, amekuja kushare moja kati ya posti ambayo imeandikwa hivi: tuanze lini kumchangia mwanetu ili apange chumba chake, ambapo aliambatanisha na picha yake. Baada ya kuwa ameambatanisha na picha yake, hiyo ni main title ambayo alikuwa ameandika pale juu, lakini kwenye caption ambapo alikuwa amesindikiza na hiyo picha ambayo inaonyesha picha yake, lakini pia na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivyo, akaambatanisha na caption ambayo inasomeka hivi: mtakaochangia asubuhi namba ni ile ile ambayo inaishia 1, jina ni Oscar Lelo, na mnaoanza usiku huu tumieni namba ni ile ile ya WhatsApp ambayo inaishia 0. Akaweka pale emoji za kucheka, lakini mwisho siku akaja hapa mbeleni akaandika mweka hazina, akamtagi pale Billy Nenga, Billy Nenga. Sasa mimi nikaona sio mbaya sana nipitie kwenye comment baada ya kuwa tu Whozu ameshare hiyo video, lakini pia ameshare hiyo picha, lakini pia akashare na ujumbe ambao aliandika hapo. Sasa bana, kama Mnyamwezi anahitaji kuchangiwa vile ili aweze kwenda kupanga geto lake, huyu anakwambia anaitwa Billy Nenga. Billy Nenga alikuwa mtu wa kwanza kuweza kucomment, akaandika mchango ukifika bilioni 5 njoo uchukue iPhone 15, ukilala tutalala hata kwenye mashefu ya dukani ya Vunja Bei. Lakini huyu anaitwa Vunja Bei akaja kaandika alikuwa anambana sana Manunu, ahame kwa kweli. Yaani Vunja Bei anasema kuwa Whozu alikuwa anambana sana yule mbwa Wema Sepetu ambaye anaenda kwa jina la Manunu, kwa hiyo ahame atafute geto lake. Lakini huyu anaitwa Mwijaku anakwambia wewe utacheza, wewe unatuchezea akili wewe. Najua unaishi kwako na una maisha mazuri, pia una mjengo wa gorofa na kuja kukumbua mdogo wangu. Huyu akaja kamreply Mwijaku akasema una shobo sana. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Nifa anakuambia mimi naanza usiku huu, haya ni makubwa sana na mateso. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Best Naso anakwambia Chibaba kavamia pati, kakutana na mama kazamia konde konde konde, kaka pale emoji za kucheka. Lakini huyu hapa anaitwa Official King ameweka pale emoji za kucheka. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Rumination anakwambia nimetumia buku nao, angalia kwenye akaunti yako utaikuta. Lakini kuna huyu hapa anakwambia ni mapenzi tu ndio yamefanya akae na Wema karibu, sio kusema hana nyumba, mbona ana nyumba kwake. Lakini huyu hapa anakwambia Diana, anakwambia Diana Cute anakwambia tunaanza usiku mnene. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamekuja comment kuhusiana na kumchangia Whozu. Sasa bwana, nikaona sio mbaya sana nikapitia ukurasa wa Mwijaku bwana. Kama unavyojua Mwijaku alisema kuwa kwenye comment hapo ataenda kumuumbua Whozu kuwa anamiliki majengo, anamiliki vitu vya thamani kinoma noma. Kwa hiyo asiwadanganye watu kuwa anakaa kwa Wema au analelewa na Wema, kitu ambacho sio hakiko hivyo. Sasa leo bwana Mwijaku ameweza kwenda moja kwa moja Whozu nyumbani, hapo inaonekana hapo mwanzoni video inaanza ametua kwa Whozu. Lakini pia kubwa zaidi ameweza kufika pale akapokelewa kama unavyoona hapo, amepokelewa na mfanyakazi wa Whozu. Baada ya kuwa amegonga geti akaja akafunguliwa. Kitu ambacho kimekuja kushangaza wengi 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 ambao walikuwa wanamsema vibaya Whozu ni kuhusiana na kitu ambacho mkubwa Mwijaku amekuja kutusanua kuhusiana na mjengo ambao Whozu anamiliki, lakini pia magari ya Whozu ambayo anamiliki. Kama unaona hapo kuna mjengo, lakini pia kuna magari ambayo amepaki nje mengi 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 mengi. Lakini pia na yeye anaonekana hapo nyumbani anakaumbwa kama kale ka Wema Sepetu bana, vyombo fulani hivi vya kinyamwezi kinyamwezi fulani hivi. Hapo Mwijaku anakuonyesha jinsi gani magari yalivyokuwa mengi, lakini pia mazuri ambayo ni ya kuvutia kwenye mjengo wa Whozu bana. Kuishia hapo tu, alitupeleka moja kwa moja mpaka ndani ndani kwa Whozu tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mjengo wa Whozu. Kama unavyoona hapo ni bonge la mjengo, lakini pia inaonekana ni bonge la mjengo, lakini pia ukiangalia upande wa pili mpaka picha ya mtoto wa Whozu iko hapo ukutani, kitu ambacho kimekuwa surprise sana kwa watu wengi. Lakini pia inaonekana Whozu anaishi kwenye gorofa lake ambalo ni la kinyama kinoma. Kama unaona hapo ni sebleni, sebleni wenyewe imetulia kinoma noma noma, masofa kama yote, lakini pale pembeni kuna kinanda. Kwa hiyo inaonekana nyumba kabisa ya msanii. Kwa wale ambao wanasema kuwa labda kuwa Whozu ameenda kukodi apartment ili kuonyesha kuwa anaishi kwake, ni uongo mtupu, kwa sababu inaonekana mpaka picha hapo. Lakini pia kuna document ambazo zinaonyesha bonge la nyumba, vitu kama hivyo. Lakini pia alienda moja kwa moja mpaka kwa Whozu, sehemu ambayo anapatia chakula, vitu kama hivyo. Kama unavyoona hapo ni bonge la mjengo, sasa kukusimulia sana. Kwa hiyo huu ni mjengo ambao Whozu anaumiliki kuanzia leo. Mfahamu, mjue kuwa Whozu ana mjengo, hawezi kuishi kwa Wema Sepetu. Labda kitu ambacho kimemsababisha yeye kwenda kukaa kwa Wema Sepetu ni upendo alionao kwa Wema Sepetu, ndio kimesababisha yeye kwenda kukaa pale kwa Wema Sepetu. Lakini pia nikaona sio mbaya sana kwenye hii page ya Mwijaku nipitie kwenye comment nijue watu wanasemaje baada ya kuwa Mwijaku amepost hii video ambayo ikimuonyesha akiwa nyumbani kwa Whozu. Lakini pia inaonekana hapo Whozu kama hataki vile aweze kushoot hiyo video. Lakini pia swali gumu ambalo Mwijaku aliulizwa na Whozu ni kuhusiana na hii video, unalipwa au unafanya nini? Mbona unatumia juhudi zako nyingi sana kuweza kuonyesha watu kitu gani na miliki? Lakini pia mbona mnakuwa hivyo kama mambo yapo sawa? Lakini Whozu alikuwa atamani hata kushutiwa, kama inaonekana kama ni mtu ambaye anatunza vitu vyake kivile vile, hataki viweze kujulikana vitu gani ambavyo anamiliki au ni nini ambacho kinasababisha mpaka Whozu hataki kushutiwa. Sababu sikia ndo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuwa analelewa na Wema Sepetu, ni kitu ambacho watu wengi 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 sana wamekuja kukiponda. Lakini mwisho wa siku mpaka Vunja Bei inaonekana amekuja comment kuwa Whozu ame pale kwa Wema Sepetu kwa sababu alikuwa anambana yule mbwa wa Wema Sepetu ambaye anaenda kwa jina la Manun bwana. Kama unavyojua hizo ni video ambazo Whozu Mwijaku ameweza kutusogezea kwenye peji yake, lakini pia ameweza kutuonyesha kitu gani au maisha gani ambayo Whozu anaishi nyumbani kwake, kwa sababu watu waseme kuwa baada ya kuwa mama Wema Sepetu amesema kuwa Whozu anakaa nyumbani kwake, kuwa hana mjengo mwingine ambao anaishi nao. Kwa hiyo kitu ambacho ni maisha halisi ya Whozu, Mwijaku amekuja kutuweka wazi tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Nikumbushe kitu kimoja, kama bado hujasubscribe fanya hivyo ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo kila siku tuko hapa kuweza kusogezea wewe mtazamaji wa BinaTv uweze kuenjoy. Bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.